Mahusiano mema,
And especially in this world, may you be associated with the right people.
na hasa katika duniani. Naomba muwe na mahusiano na watu wema.
May your friends be people who are straightforward.
Naomba marafiki zenu wawe watu ambao wana mwelekeo unaotambulikana mwema.
Look at Proverbs chapter 13, verse 20.
Katika kitabu cha Mithali 20, Mithali 13:20,
13 verse 20. Now look at what the Bible says.
Biblia inasema hivi.
It says in Ephesians, or Proverbs 13 verse 20,
Mithali 13:20,
it says, he that walketh with wise men shall be wise,
yule ambaye anatembea na wale watiifu atakuwa mtiifu.
but the companion of fools shall be destroyed.
Yale ambaye wacha tusome hivi.
Yeah.
Usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo, miongoni mwao walao nyama ya kwa pupa.
Yeah.
Endelea.
Praise the Lord. No, it's okay, that's okay.
Hiyo ni weka 13:20.
Yeah.
Mithali 13:20, 13:20.
That's right. Yeah.
Nenda pamoja nao wenye hekima, nawe utakuwa na, bali rafiki wa wapumbavu atafanya nini?
Praise the Lord. I'm talking about building good relationship.
Amen. Anazungumzia kuhusu kujenga mahusiano mema.
Maybe be associated with people who are going somewhere to go somewhere.
Na naomba uhusiane na watu ambao wanaenda mahali na kuenda mahali.
Let me tell you, don't say I don't care whom I meet. I don't care. You better care.
Wacha kusema mimi sijali, mimi sijali. Lazima ujali,
Because they will affect your Christian life.
kwa sababu watadhuru maisha yako ya Kristo.
He that walketh with wise men shall be wise,
Yule ambaye anaenda na wenye hekima atakuwa na hekima.
but the companions of fools shall be destroyed.
Yule ambaye anatembea na wapumbavu ataumia.
In rule number 4, take care of your financial life.
Sheria ya 4, shughulikia maisha yako ya kifedha.
Now, there are so many people who, when they were poor, they loved the Lord.
Kuna watu wengi ambapo walikuwa maskini, walikuwa wanapenda Mungu sana.
And as soon as they get money, they go astray.
Wakati ambao walipata fedha ama wakatajirika, wakaenda kando na Mungu kabisa.
Look at 1 Timothy chapter 6, verse 10.
Timotheo wa kwanza mstari wa 6, mlango wa 6 mstari wa 10 nasema hivi.
The Bible says, for the love of money is the root of all evil.
Biblia inasema hivi: maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha,
Which while some coveted after, they have erred from the faith
ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani
and pierced themselves through with many sorrows.
na kujichoma kwa maumivu mengi.
Let me tell you, when you get money,
Wacha niwaeleze, unapopata pesa
let not your heart be proud
usipate majivuno.
until you don't care about people. You are alone.
Ujipate sasa haujali na watu, una kiburi na majivuno.
The Bible says the love of this money is the root of all evil.
Biblia inasema kwamba unapopenda pesa, hiyo ndio chanzo cha madhambi.
May you be faithful with money.
Naomba uwe mwaminifu na pesa.
In fact, somebody said,
Na mtu alisema,
if you are faithful with money,
unapokuwa mwaminifu na pesa, wewe ni mwaminifu kamili.
you are faithful indeed. If you are faithful with money, you are faithful indeed.
Kama wewe ni mwaminifu na pesa, wewe kweli ni mwaminifu.
Let me tell you, what is killing our country now
Wacha niwaeleze jambo ambalo linaangamiza nchi yetu sasa
is unfaithfulness with money with our leaders.
ni kutokuwa waaminifu na fedha.
Let me tell you, if all our leaders in this country
Wacha niwaambie, kama viongozi wetu hapa nchini wangekuwa waaminifu na pesa,
were faithful with money, we would be having tarmac roads everywhere in this country.
kungekuwa na barabara za lami kila mahali.
We would be enjoying the blessings of this country.
Tungekuwa sisi wote tunafurahia baraka za hapa nchini.
Now let me tell you, be faithful in paying your tithe.
Na wacha niwaambie, kuwa mwaminifu hapo unapotoa fungu lako la 10.
The Bible says in Malachi chapter 3 verse 10.
Biblia inasema katika Malaki
Malachi chapter 3 verse 10.
3:10, Biblia inasema
Now the Bible says, when you receive money, pay all your tithe.
wakati inasema leteni zaka kamili ghalani.
Take it. Praise the Lord.
Amen.
Now I like that scripture. It is very powerful.
Malaki anapenda sana mstari huu wa Malaki 3:10, ni mstari wa nguvu.
Look at Malachi chapter 3 verse 10.
Tazama Hagai 3:10.
Malachi.
Tazama Malaki 3:10 inasema, leteni zaka kamili ghalani.
It says, bring ye all the tithes. Now, I like especially the expression, all.
Leteni, anapenda pale anasema leteni yote.
Now, in other words, you don't give part of it and you stay with part of it.
Haisemi unaleta kidogo kidogo na ingine unaficha ficha.
Now, the Bible says, anything that comes to your hand
Biblia inasema chochote, Biblia inasema chochote ambacho kinakuja mikononi mwako katika na hali ya fedha, lipa fungu la kumi, lipa fungu la kumi.
in form of money, pay tithe. Pay tithe. It doesn't matter how much it is.
Haijalishi ni ngapi.
It doesn't matter whether, you know, there are people who pay tithe so long as it is not much.
Kuna watu wanalipa tu fungu la kumi wakiona hii ni kidogo, hii ni 200 peke yake, wanatoka.
You understand? Now let me tell you, it said bring all.
Biblia inasema leteni zaka kamili zote,
You know, it said kamili. It means all.
leteni zote kamili, haijalishi ni ngapi, iwe mingi ama kiasi.
It doesn't matter how much it is, whether little or more. There was one time when my brother sent me some money.
Kuna wakati mmoja ndugu yake alimtumia hela,
When I'm thinking about this scripture, all.
wakati alikuwa anafikiria sasa kuhusu huu mstari unasema yote kamili,
He sent me money by M-Pesa.
alimtumia pesa katika M-Pesa.
And you know how much it was?
Na unajua ilikuwa pesa ngapi?
10 shilling.
Shilingi 10.
10 shilling.
Alimtumia shilingi 10 kwa simu.
So when I saw 10 shilling, I thought he was testing my number to find out whether that is the right number.
Wakati alitazama shilingi 10, alifikiria labda anajaribu kuona hii namba ni ya mtumishi kweli, akamtumia shilingi 10 ndio imletee majina.
So I called him. I said, brother, thank you so much for what you have said.
Akampigia simu. Akampigia simu, ndugu, asante sana kwa hizi hela ambazo umenitumia.
But I said, kuuliza si ujinga, how much did you send, brother?